Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, nimesimama mbele yenu, lengo na madhumuni ni kukumbushana jambo ambalo limetutoka sisi Waislamu, na sisi Waislamu kutokwa na jambo kama hilo, basi yatakikana tulirejeshe. Ni swala la almahabbatu fil Islam, Waislamu kwa Waislamu kupendana. Hili ni jambo ambalo limekosekana kwenye jamii ya Kiislamu, kwa wanaume si kwa wanawake, na ni chuki ambazo zinaenezwa kwa Waislamu, na si jambo baya hili likaendelea. Sasa ili turudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vema tukawasoma wema ambao wametutangulia sisi. Na tukizungumzia wema waliotutangulia ni maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maswahaba ambao wenyewe ndio wameipokea dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutufikishia sisi Waislamu. Na lau hawakupendana, lau hawakuwa kitu kimoja, basi Uislamu tusingeupata. Manake kila mmoja angekuwa na chuki na mwenzake, kila mmoja angekuwa na chuki na mwenzake, hamwezi mkafanikisha jambo lenu Waislamu. Sasa pale Waislamu mnapopendana, bila shaka mnakuwa kitu kimoja. Waislamu zinapoingia chuki wenyewe kwa wenyewe, hamtakuwa kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwazungumzia watu wa Madina ambao wanajulikana kwa jina la Ansar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Katika aya hii tukufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia watu wa Madina baada ya kufikiriwa na ndugu zao Muhajirina kutoka Maka. Mwenyezi Mungu asema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, wala ambao wametulia na wameuchagua mji wa Madina wakafanya kwamba ndio makazi yao na wakachagua imani. Ukisoma taarikhi, watu wa Madina wengi pia walisilimu kabla ya Muhajirina hawajasilimu. Watu wa Madina wengi tu walisilimu kabla ya watu wa Maka hawajasilimu. Ndio maana walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim. Sasa hawa ambao walichagua mji wa Madina ndio makazi yao na wakachagua Uislamu kabla ya wale wageni hawajahamia kwao, Mungu asema yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wale ambao wamehamia kwa wao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, wale watu wa Madina sifa yao walikuwa hawaoni chuki, hawaoni hasadi kwa vile ambavyo wanapewa wale muhajirina. Katika mali ya Bani Nadhir, Mtume sallallahu alaihi wa sallam baada ya kughanimika yale mali aliyoganya yote kuwapa watu wa Maka. Watu wa Madina walipewa ni watu watatu tu, lakini zote zile ziligawanyiwa kwa muhajirina. Lakini watu wa Madina wakafurahi kwa sababu wenyewe hawakupata, wakafurahi. Wameona hao ni ndugu zetu, ni wageni na ni ndugu zetu katika Uislamu, wana haja zaidi kuliko sisi. Lakini wale baada ya kupewa watu wa Maka, watu wa Madina wakafurahi kweli kweli. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Watu wa Madina walikuwa wanatoa vitu vyao kuwapa muhajirina, kuwapa ndugu zao Waislamu, hata kama wenyewe wana haja, lakini walikuwa wanatoa vitu vyao kuwapa wale. Iliwahi kutokea kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna mtu ambaye maisha yake yalikuwa ni dhaifu, maisha magumu, chakula nyumbani hakuna, vinywaji hakuna. Mtu kama yule alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kufika akamwambia, ya Rasulullah, inni majhudun, mimi nina shida, mimi nina njaa. Mtume akamwambia twende nyumbani.
Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaenda naye nyumbani. Kufika nyumbani, kwa nyumba ya kwanza, kwa mke wake wa kwanza, akauliza hal indakum shay'un, je, mbele yenu kuna chochote? Mke wake wa kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi ba'athaka bilhaqi ma indi illa ma'un ya Rasulullah, na hapa na yule ambaye kwamba amekutumiliza wewe kwa haki, hakuna mbele yangu isipokuwa ni maji tu. Angalia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi wa Waislamu duniani, hakuna chakula isipokuwa ni maji tu. Akaenda nyumba ya pili, yule pili naye akasema hakuna mbele yangu isipokuwa ni maji tu. Nyumba ya tatu, wake zake Mtume wote sallallahu alaihi wasallam, kukawa jawabu lao ni lile lile moja, kwamba hakuna mbele yetu isipokuwa ni maji tu. Mtume baada ya kuliona lile, ikabidi arudi kwa masahaba zake, akawaambia, ya ashabi, man yudhifu hadhihi laila, nani atamkirimu mgeni usiku huu? Nani atakayemkirimu mgeni usiku huu? Bwana mmoja katika maswahaba akasema, ana ya Rasulullah, mimi huyu naenda naye nyumbani. Basi yule bwana akamchukua kwenda hao mpaka nyumbani. Kufika kule nyumbani, akamwambia mke wake, hal indaki shay'un, je, kuna chochote? Na mimi na mgeni, mgeni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yule mwanamke akajibu akasema, ma indi illa quta subyani, mbele yangu hakuna chochote isipokuwa ni chakula cha wanangu tu, lakini chakula cha wageni hakuna. Yule bwana akaona hapa iko kazi, akamwambia ni hivi, hawa watoto hawa washughulishe na kitu, fa idha aradu al-ashaa fanawimihim, washughulishe wao wanacheza, wape kitu wao wanachezea chezea, wakitaka chakula waambieni laleni, chakula bado. Kweli yule mwanamama akafanya hivyo. Angalia wanawake wenye imani. Sasa yule mwanamke akaingia jikoni, watoto wanalia njaa, mama mama, chakula chakula. Anasema chakula bado, laleni, chakula bado. Kweli mpaka wale watoto wakapatwa na usingizi wakalala. Sasa yule bwana chakula kilikuwa ni kidogo, akamwambia mke wake hivi, nitakapoingia mimi na mgeni, basi utajifanya kwamba hiki kibatari kimeisha mafuta, alafu utakizima, tutakaa pamoja sisi tutakuwa tunamuonyesha kana kwamba tunakula. Sisi lengo na madhumuni chakula ni kidogo, acha ale mgeni tu. Basi yule mwanamama akakubali. Angalia imani zilivyokuwa za hali ya juu za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kweli mgeni alipoingia, mwanamama akazima kibatari. Haya, wanakula wanakula, kumbe yule mgeni anakula peke yake. Familia yote ikalala njaa kwa sababu ya nini? Ya kumtukuza mgeni wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ilipoingia asubuhi, basi yule bwana akamweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yale yote yaliyotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mwenyezi Mungu amelistaajabu jambo lenu. Na maana kustaajabu vipi? Walilipwa malipo ya hali ya juu kwa sababu imani yao na kutanguliza kitu wana haja nacho, lakini wakawa wanatanguliza kuwapa Waislamu wenzao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalipa familia kama hii malipo makubwa tu. Na hiyo ndio inatakikana Waislamu tujipambe na tabia kama hiyo. Kitu una haja, muone kwamba mwenzangu ana haja zaidi kuliko mimi, umpe yule ambaye anastahili. Iliwahi kutokea pia sahaba mmoja alikaanga kichwa cha mbuzi kikapikwa vizuri kabisa, alafu akakipeleka nyumba ya kwanza. Nyumba ya kwanza alipokipeleka akasema, mwenzangu mimi ana haja zaidi kuliko mimi. Nyumba ya pili ikapelekwa. Nyumba ya pili akasema, mwenzangu ana haja zaidi kuliko mimi. Nyumba ya tatu, mpaka nyumba saba, kile kichwa kinazunguka tu mpaka kikarudi kwenye nyumba ya kwanza. Kila mmoja anamhurumia mwenzake, anaona kwamba huyu anastahili zaidi kuliko mimi. Hao ndio maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lakini cha kusikitisha sisi Waislamu, Uislamu wetu umetuponyoka, umetutoka mikononi mwetu. Mapenzi yale ya Uislamu hivi sasa hakuna. Kila mmoja ni anania, mimi nastahili kuliko huyu, mimi nastahili kuliko huyu. Tukiendelea na mpangilio kama huo, hatutopata mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na katika ili tupendane sisi Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, tahadu tahabu fa innal hadiyata tasullu sahimata, peaneni zawadi mtapendana nyinyi Waislamu.
Kwa sababu kule kupana zawadi nyinyi kwa nyinyi kunaondosha chuki. Ukimwona kwamba huyu sielewani naye, basi unatakiwa wewe uwe karibu naye, mpe zawadi, mpe zawadi, msalimie. Mwisho siku mtapendana, na ndio jambo ambalo sisi linatakikana sisi Waislamu tupendane. Cha ajabu basi Waislamu jinsi walivyokuwa hawapendani zama hizi, unaweza ukakuta Muislamu huyu na Muislamu huyu hawaelewani, hawapendani. Hata kwenye safu anaangalia yule akisimama safu ile, basi mwingine anasimama kule, alafu kisha wanasoma Suratul Fatiha kwa pamoja, wanafika iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, wewe Mungu tu ndio tunakuabudu. Kwa hiyo hapo tukiendelea na mpangilio huu hatutofika Waislamu. Kwa hiyo turudishe mahaba yetu sisi Waislamu, tuwapende waliotangulia, sisi kwa sisi tupendane, sisi na familia zetu tupendane. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dan, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama vile jengo moja. Usione kwamba huyu si familia yangu, anakuhusu wewe, madamu ni Muislamu ni kitu kimoja. Alhadiyatu tajlibul mahabbata baina alqulubi, zawadi zinavuta zinakurubisha mapenzi baina ya nyoyo kwa nyoyo. Kwa hiyo tukiendelea kupeana sisi kwa sisi Waislamu, basi tutapendana na mwisho siku tutaenda kuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ni vyema ukimpenda Muislamu mwenzako mwambie kabisa mimi nakupenda, na hiyo ndio sunna ya Uislamu. Imekosekana. Mwambie ana uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa sababu ya Allah. Hata siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameketi na sahaba wake mmoja, akapita mtu mmoja. Yule sahaba aliyekaa na Mtume akasema, ya Rasulullah, inni la uhibbu hadha, huyu aliyepita hapa ya Rasulullah, mimi nampenda. Mtume akamwambia, kwani umemjulisha kwamba unampenda? Akasema hapana. Akasema nenda kamfuate kamjulishe. Akamfuata akamwambia, ya akhi, inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa sababu ya Allah. Na yule akajibu akasema, ahabbaka alladhi ahabbtani fihi, akupende yule ambaye kwamba umenipenda mimi kwa sababu yake yeye. Na ukiambia hivyo ndio sunna hiyo, nakupenda fillah, na umwambie ahabbaka alladhi ahabbtani fihi, na wewe akupende yule ambaye kwamba umenipenda mimi kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo watukufu wa Waislamu, mapenzi sisi kwa sisi, basi tupendane Waislamu, na mengi zaidi tutayazungumza insha Allah. Mpaka hapa nakoma, nasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.